Tulikuwa tunasoma ambalo lilikuwa lina kichwa chake kinachosema kile ambacho Mungu anakuwa amekupa. Chochote ambacho Mungu amekupa au amenipa, hicho Mungu amekupa ili ukimiliki kwa kukishika. Chochote ambacho Mungu anasema amekupa, andika hivyo, chochote ambacho Mungu anasema amekupa, amekupa ili ukishike, ukimiliki. Chochote ambacho Mungu anasema amekupa, chochote ambacho Mungu anasema amenipa au amekupa, amenipa nikishike ili nikimiliki. Kitabu ambacho tutalisimamia ni kitabu cha Hesabu sura ya 33 na mstari wa 53. Hesabu sura ya 33 na mstari wa 53 ndio kitabu tulichokuwa tumesimamia. Ndio somo letu ambapo limetoka hapo. Sasa basi, wakati naendelea, tukia kwenye kitabu cha Hesabu hicho cha sura ya 53, Hesabu sura ya 33 na mstari wa 53, tusome ilivyoandikwa. Hesabu 33 na mstari wa 53. Kitabu cha Hesabu sura ya 33 na mstari wa 53. Mungu anasema hivi. Tumefika Hesabu sura ya 33 mstari wa 53. Neno la Mungu linasema, nanyi mtaishika hiyo nchi kuimiliki na kuketi humo, kwa kuwa mimi nimewapa ninyi hiyo nchi ili muimiliki. Kwa kuwa mimi nimewapa hiyo nchi ili muimiliki. Kama ambavyo tuliisoma, tukiwa tunaendelea, unaweza ukafungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza na mstari wa 8. Tutasoma mstari wa 8, tutasoma mstari wa 20, tutasoma na mstari wa 21. Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza, tutasoma mstari wa 8, tutasoma na mstari wa 20 na mstari wa 21. Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 8 tutaruka, tutasoma mstari wa 20, tutaruka, tutasoma na mstari wa 21. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kwenye kitabu cha Mwanzo alimwahidi Ibrahimu akisema kwamba nitakupa nchi hii wewe na uzao wako baada yako. Wakati wa Isaka pia akamwambia Isaka, nitakupa nchi hii kama nilivyomwahidia baba yako nani? Ibrahim. Na wakati wa Yakobo, Yakobo alipokuwa amelala pale Betheli, alipoona malaika wanapanda na kushuka, akaambia pia hii nchi nimekupa wewe na uzao wako. Baada ya hapo Mungu alimwambia Ibrahimu kwamba uzao wako utakwenda utumwani miaka 400. Baada ya hapo kizazi cha 4 nitakileta mpaka hapa, ndipo nitakipa hii nchi. Baadaye baada ya miaka 400 tunaona kwamba Mungu anamtokea Musa kwenye kile kichaka kilichokuwa kinawaka moto, lakini akiteketea. Sasa nenda kawatoe watu wangu Israeli, wapeleke mpaka nitakapo kuonesha. Utawaleta mpaka mlima huu mpate kuniabudu, si ndivyo? Musa akaenda kuwatoa wana wa Israeli kule. Sasa neno la Mungu linatuonesha ahadi ya nchi ya Kanaani walipewa Waisraeli wote ambao walikuwa ni watoto au uzao wa Ibrahimu. Wote walipewa ahadi ya kuimiliki ile nchi. Ile nchi Mungu aliwapa wazao wa Ibrahimu.
Ambao ni pamoja na kina Isaka, pamoja na kina Yakobo, pamoja na watoto wa kina Yakobo ambao ni nini? Tunaita taifa la Israeli mpaka sasa. Walipewa ahadi ya ile nchi. Kwa na sio ahadi tu, mara ya kwanza ilikuwa ahadi, lakini baadaye Mungu anasema nimewapa nchi hii. Alipowapa ile nchi, ilikuwa ni wajibu wao kwenda ili kuichukua ile nchi na kukaa, kwa sababu ile nchi ilikuwa inakaliwa na watu wengine ambao walikuwa ndio waliozaliwa kwenye ile nchi, lakini Mungu aliwapa ile nchi ambayo haikuwa ya kwao. Ndio maana kwenye Biblia, kwenye Zaburi utakuta sehemu moja anasema kwamba aliwatoa watu kwenye nchi yao, aliwatoa mataifa kwenye nchi yao akawakalisha wao. Kwa hiyo ile nchi haikuwa ya kwao, lakini ile nchi ilikuwa ni ya Mungu, kwa sababu Zaburi sura ya 24 inasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ya Bwana. Kwa hiyo pia Mungu kwa sababu ni mali yake, sehemu nyingine anasema yeye anampa yeyote anayemtaka. Wakati anawapa hiyo nchi akasema hivi, kwa sababu dunia yote ni ya kwangu. Kwa hiyo yeye Mungu anampa anayemtaka. Kwa aliwapa wana wa Israeli nchi ambayo haikuwa ya kwao, lakini aliwapa. Sasa katika kuwapa ilikuwa sharti, kwa kuwa amewapa ni ya kwao, inatakiwa wao wawaondoe wale wenyeji wa lile eneo wakae wao. Na sio hivyo tu, Mungu alisema kwamba ile nchi inawatapika wanaoikaa. Ndio maana alisema hivi, watakapoenda utumwani miaka 400, kizazi cha 4 nitakileta hapo, kwa kuwa haujatimia bado uovu wa Waamori. Maana yake Mungu alitegea baada ya miaka 400 ule uovu utafikia kiasi ambacho hakuna namna ila kuwatoa kwenye ile nchi. Sasa unaona kwamba swala la Waisraeli kumiliki ile nchi ilikuwa ni wao kuhakikisha wanakwenda kwenye ile nchi, wawaondoe wale wenyeji wa ile nchi, wakae wao. Aidha wawaondoe kwa kuwaua au waondoe kwa kuwapiga mpaka wakimbie, waiache ile nchi, wahamie sehemu nyingine. Lakini sharti waimiliki ile nchi kwa sababu wamepewa wao. Kwa hiyo chochote ambacho Mungu anasema amekupa wewe, amekupa ili ukimiliki. Kwa hiyo hakikisha kwamba hicho kitu umekishika mkononi mwako na unanufaika nacho na kufaidika nacho, kwa sababu umepewa ni cha kwako. Kwa hiyo pambana unavyoweza kuhakikisha unakishika. Na uzuri ni kwamba Mungu yuko pamoja na wewe kuhakikisha amekumilikisha hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu yuko pamoja na wewe kuhakikisha hicho kitu umekishika mkononi mwako na unakifaidi. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza kama tulivyosema, mstari wa 8, wa 20 na wa 21. Mstari wa 8 anasema hivi: angalieni, nimewawekea nchi mbele yenu, ingieni mkaimiliki nchi Bwana aliyowaapia baba zenu Ibrahimu na Isaka na Yakobo kwamba atawapa na uzao wake baada yao. Aliwaapia, kwa lazima Mungu atimize hicho kiapo. Kama usema hiyo nchi waliahidiwa Waisraeli wote, lakini cha ajabu hawakuingia Waisraeli wote, hawakumiliki Waisraeli wote. Nchi hiyo waliahidiwa Waisraeli wote, lakini hawakumiliki wote. Sio wote ambao walipata eneo, kila mtu alipata eneo lake akaishi hapo. Sio wote ambao kila mtu alipata eneo akaweza kukaa na watoto wake hapo. Sio wote. Katika vile vizazi waliokuwa na umri sawa na kina Yoshua na Kalebu walikufa wote. Walibaki Yoshua na Kalebu ndio ambao waliweza kuingia katika ile nchi nao wakaimiliki, na watoto wale ambao walikuwa wanalika moja na kina Kalebu na Yoshua. Na wenyewe wale watoto walipata neema kwa sababu tu walikuwa hawajui jema wala baya. Kwa wakapata neema ya kuingia pale, lakini hao wengine wawili waliweza kupata sehemu ya ile nchi ya Kanaani. Kwanza waliweza kuingia kwenye ile nchi na wakapata kila mtu eneo lake, kwa sababu Mungu alivyosema kwamba nimewapa hiyo nchi muimiliki, muishike, kuimiliki.
Maanake hawa wawili Yoshua pamoja na Kalebu waliweza kuimiliki ile nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaweza kuwa na maeneo yakawa ya kwao, kama ambavyo Kalebu alipata ile Hebron yote, akakaa pale, ikawa ni nchi yake, ikawa ni uwanja wake, likawa ni mashamba yake, likawa ni eneo lake la kumiliki. Lakini hawa, huyu Kalebu pamoja na nani? Na Yoshua, waliingia, walipata kumiliki kwa sababu waliamini neno la Mungu ambalo Mungu alisema, nimewapa nchi hiyo, ingieni muimiliki. Wao wakaamini ile neno la nani? La Mungu. Kwa hiyo wale wengine hawakuweza kumiliki ni kwa sababu hawakuamini lile neno la nani? La Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii inatujulisha nini? Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume kinasema neno la Mungu linaweza liwezalo kutupa urithi pamoja na watakatifu. Tukiwa na neno la Mungu tunao uwezo wa kupata chochote, tunao uwezo wa kumiliki chochote, tunao uwezo wa kurithi chochote, kwa sababu hawa Waisraeli walikuwa wanarithi ardhi ambayo baba zao walipewa. Kwa sababu baba zao hawapo, wanabaki wao kuwa warithi, lazima wachukue vile vitu ambavyo ni vya baba zao, kwa sababu baba zao hawapo, wanamiliki, wanarithi wao. Kwa hiyo sasa neno la Mungu linaweza kutupa urithi. Maana yake ni nini? Chochote ambacho Mungu aliahidi tunaweza kukipata kwenye lile neno ambalo tunakuwa tuliamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unakuta Mungu amemwahidi kila mtu. Utakuta kwenye jamii, hata kwenye taifa letu hapa, hata kwenye dunia nzima, kuna mambo ambayo Mungu hayo hayo kwa mtumishi mwingine wa Mungu yanafanya kazi, lakini kwa mtumishi wa Mungu mwingine hayafanyi kazi. Nadhani wengi tumekuwa tukiona mpaka unasema mbona mimi nimefanya kama alivyofanya lakini hakijatokea kwangu, mbona kwake kimetokea? Wakati mwingine kwa sababu ya kutokujua tumewasema vibaya wale watu, tukichukulia kana kwamba aidha ni Freemason kama ambavyo watu wanawaita, au wanasema wanatumia nguvu zingine za nini, za giza, wakafanya labda miujiza na maajabu. Kwa nini sisi hayatokei kwetu? Tunatumia neno hilo hilo. Kama ni pepo tunatumia jina hilo hilo kutoa, si ndio hivyo? Kama ni ugonjwa tunaweka mkono tukitumia jina hilo hilo la Yesu kuponya ugonjwa, lakini sisi haufanyi, hauponyi. Mbona huyu anafanya na mtu anafanyaje? Anapona. Mbona anatoa kwa jina la Yesu na mtu pepo linatoka? Mbona sisi tumeshindwa? Haleluya! Lakini neno la Mungu linatuonyesha hapa siri. Siri ni nini? Israeli wote waliahidiwa kumiliki ile nchi, lakini sio wote walimiliki. Wote walipewa ile nchi ya Kanaani, lakini sio wote walimiliki. Kwa nini walimiliki wachache? Kwa nini wale wengine hawakumiliki? Neno la Mungu linasema ni kwa sababu ya kutokuamini kwao. Ukiendelea mstari wa 20 anasema hivi. Musa anasema, nami nikawaambia, mmefika nchi ya vilima ya Waamori anayotupa sisi Bwana Mungu wetu. Tazama, Bwana Mungu wako ameiweka nchi mbele yako. Haya, panda itamalaki kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wakatoa mawazo, kwa nini tusiende tukaipeleleze kwanza nchi? Musa akasema hilo wazo lenu ni nini? Ni jema, si ndivyo? Akaomba waende kabila, kila mtu kila kabila itoe mtu mmoja. Wakaenda kuipeleleza ile nchi, si ndivyo? Walivyoenda kuipeleleza, kama anavyosema, walivyoenda kuipeleleza, mstari wa 32 anasema hivi, lakini katika jambo hili hamkumwamini Bwana Mungu wenu. Unaona, aliyewatangulia njiani usiku kwa moto kuwaonyesha njia mtakayoiendea, na mchana kwa hilo wingu, ili apate kuwatafutia mahali pa kusimamisha hema zenu. Bwana akaisikia sauti ya maneno yenu, akaghadhabika, akaapa akasema, hakika yangu hapana mmoja miongoni mwa watu hawa wa kizazi hiki kibaya atakayeiona nchi hiyo nzuri niliyowapia baba zenu kuwapa, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune, huyo ataiona, nami nitampa yeye na watoto wake nchi hiyo aliyoikanyaga, kwa kuwa amemfuata Bwana kwa kila neno. Kwa hiyo tunaona wale watu 10 kwenye makabila 10 walikosa wote kuimiliki nchi. Lakini aliyeweza kuimiliki nchi alikuwa ni Kalebu. Hapa imemtaja Kalebu, lakini ilikuwa pamoja na Joshua, kwa sababu ndio wawili walileta habari nzuri. Kalebu na Joshua wakataingia kwa sababu gani? Mungu anasema kwa sababu wamenifuata mimi kwa kila neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema wamenifuata kwa kila neno. Lakini tumesoma 32 anasema lakini katika jambo hili hamkumwamini nani? Bwana Mungu wenu. Kilichosababisha Kalebu kuweza kuimiliki ile nchi ni kwa sababu alimfuata Bwana kwa kila neno. Kumfuata Bwana kwa kila neno maana yake ni nini? Kalebu aliamini kile ambacho Mungu aliposema kwamba nimewapa nchi hii. Kalebu aliamini kwamba hii nchi nimepewa na nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema hii nchi ni ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio ukisikia habari zake utaona karibu kuna sehemu anasema twendeni tukayapatia tutashinda bila shaka, kwa kuwa uvuli uliokuwa juu yao, manake ulinzi wa Mungu uliokuwa juu yao haupo tena. Mungu kwa kuwa anatufurahia sisi atatupa ile nchi, twendeni jamani, msifanye hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye alimfuata Bwana kwa kila neno. Maana yake nini kumfuata Bwana kwa kila neno? Yeye aliamini kile ambacho Mungu amefanya, amesema kwamba hiki Mungu alichokisema ni kweli na itakuwa kama Mungu alivyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo inavyotakiwa tuwe sisi, ili tumiliki, ili tushike kile ambacho Mungu ametuambia. Ni sisi kuamini kwamba lile neno ambalo Mungu ametuambia ni kweli, na sio tu kuamini kwamba ni kweli, ni kwamba itakuwa kama Mungu alivyosema kwamba itafanya, itakuwa kwamba ipo vile ambavyo Mungu amesema iko ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Mungu amesema nimewapa nchi hii, kwa hiyo ni wajibu wako kusema hii nchi ni ya kwangu, nimepewa mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu amesema nimekupa wewe, unasema hii ni ya kwangu kwa sababu nimepewa mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani nimenielewa vizuri hapo. Mimi nikajiuliza swali, je, hivi Mungu wakati anawaambia wana wa Israeli, anamwambia Ibrahim kwanza, akamwambia Isaka, akamwambia Yakobo, nimekupa nchi ile ya Wakanaani. Sio hivi? Mungu hakujua kwamba kuna watu warefu kule? Eti Mungu hakujua kwamba kuna watu warefu kuliko Waisraeli? Mungu hakujua kwamba wale watu wanakaa kwenye milima? Hakujua. Mungu hakujua kwamba wale watu miji yao inakuta? Hakujua. Mungu hakujua kwamba wale watu ni wengi kuliko Waisraeli, lakini aliwapa. Sio hivyo? Maana yake ni nini? Wewe ndio unayejisumbua na mimi ndio ninayejisumbua. Mungu anajua atakavyofanya kukukabidhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio wewe. Akikwambia kwamba nimekupa hapa, ni wajibu wangu kusema asante, hapa ni pa kwangu. Akisema nimekupa hichi, ni wajibu wangu kusema Mungu asante, hichi ni cha kwangu, nimepewa mimi, na kuishi kama hicho kitu cha kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuishi kama tayari nini, unamiliki hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hujakimiliki, kuhakikisha kwamba unapambana mpaka umefanyaje, umekishika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo ninavyotakiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaa namuuliza mmoja, nikasema hivi, mfano kuna mgeni anakuambia, amekupa taarifa, bwana ametoka labda Kilimanjaro, si hivyo? Au ametoka Bukoba, si hivyo? Au ametoka Musoma, si hivyo? Akamwambia bwana, yamkini ni rafiki yako, tuchukue ni rafiki yako sana, ulisomaga naye huko miaka yule unayempenda yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema bwana, labda ni muda mrefu hajaonana. Akasema nitakuwa Mwanza kesho, Sio? Nitakuwa Mwanza kesho na kikao labda sehemu kuna watu nakutana nao, lakini saa 9 nitakuja kwako. Si amekwambia hivyo? Utafanyeje? Utajiandaeje?
Najiandaa kumpokea mgeni,
Ndio, unajiandaeje? Yani unajiandaeje au maandalizi na yakoje?
najiandaa kama kujiandaa kumpokea, kumwandalia chakula
Unamwandalia akija au?
au ndo useme amekuahidi. Kwa hiyo utafanya maandalizi akute umemwandalia.
Ndio. Nataka niambie kile kimoja kimoja.
Eh?
Kimoja kimoja, utafanyaje kwanza?
Cha kwanza, sasa amenipa taarifa, nimeipokea.
Ndio, ndio. Ndio.
Haya, sasa amenipa taarifa, mimi nitajiandaa kumpokea mgeni, alafu nitamwandalia aidha chakula chochote kile ambacho ninacho ninachojua kufanya kama mgeni anavyokuja kwangu.
Ndio. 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 Asante. Maana utamwandalia chakula, sio hivyo? Utaweka nyumbani vizuri, sio hivyo? Wakati mwingine kama ulikuwa na ratiba ya kwenda sehemu nyingine, unaweza ukaenda ukarudi hapa mapema kabla yule mgeni hajaja, sio hivyo? Utakuwa pale nyumbani, sio hivyo? Ukijua mgeni anafanyaje? Anakuja. Lakini yule ambaye unajua kwamba huyu anaweza asije, utajihangaisha.
Au
Unafanyaje? Unaweza kaeka kila kitu standby, si ndio? Ila akija utakiandaa. Lakini unasema huyu naweza nikapika nikaandaa afu asifanyeje? Asije. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona? Wewe unayaishi maneno ya mgeni. Kwa kule kuandaa, kwa nini unaandaa hichi, unaandaa hichi? Unayaishi maneno ya nani? Ya mgeni. Sema sana anakuja. Kwa hiyo kwa sababu amesema anakuja, utaweka chakula, utaweka ndani vizuri. Yaani kila kitu mazingira yatakaa vizuri kabisa, sio? Na uko tayari kumsikia kwamba anafanya anakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni hivyo hivyo. Mbona Mungu amesema? Mbona hauishi? Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamuuliza yule mtu nikamwambia hivi, Mungu amesema hivi, yamkini watajikusanya, lakini si kwa shauri langu mimi Mungu. Watu wote watakaojikusanya kwa ajili yako wataanguka kwa ajili yako, sio hivi? Na wale wanaokupiga vita hawatakuwa kitu, bali watafanyaje? Wataangamia. Unatakiwa uishije? Karibu mama nani? Na Mungu anasema hivi, yamkini watu watakusanyana juu yako ili kukushambulia, lakini Mungu anasema sio mimi nilio waagiza, niliowaruhusu, niliowatuma kwako. Kwa sababu wamejikusanya ili kukushambulia wewe, mimi nitawaangusha kwa ajili yako. Amesema hivi. Imeandikwa kwenye Isaya. Anasema pia na wale ambao wanafanya vita nawe watatahirika na kuaibika, sio hivi? Na washindanao na wewe hawatakuwa kitu, wataangamia. Alafu sehemu nyingine anasema utawatafuta waona, watakuwa kama watu ambao hawakupigana na wewe. Utatakiwa uishi. Utakaloishi nalo. Lakini sasa tuje kwenye uhalisia. Tunaishi hivyo? Ndio. Ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ndio tunachokisemea. Kwa hiyo inatufundisha kabisa. Kama tunaweza tukamsikia mtu akatuambia kitu tukafanya, tukaandaa vile, wakati mwingine unaweza kaandaa kabisa vizuri, afu yule mtu asifanyeje? Asije. Inakuwa hasara kwako, sio hivi? Kwa nini sio kwa Mungu? Kwa Mungu mtu yani hawezi akajiachia kabisa kabisa kwamba amejiachia, kwamba unaona kabisa watu ukasikia hawa watu wanapanga njama. Ni wachache sana ambao utakuta anacheka, anaweza akacheka akasema yani hawa hawatakuwa kitu. Yani kwanza atashtuka kwanza. Hiyo kuja kukumbuka ni muda umeshafanyaje? Umeshaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tulikuwa tunatafakari tujifunza ni kwa sababu sio wakati wote ambao mtu anakaa, kwa sababu mtu yuko sehemu mbili mara wakati mmoja. Kwa sisi tunaishi maisha ya mbinguni, tunaishi maisha nini? Ya duniani. Sasa unakuta kwa kutwa nzima yani unawaza nini na kufikiri nini?
Na lile jambo linalotokea kwako linakuta kwenye mazingira gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unakuta likikuta kwenye mazingira ya ubinadamu unakuwa binadamu, lakini likikuta kwenye mazingira ya kimungu utalitatua kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu neno halijafika wakati tukawa yani tunalo, yani ukawa unajua ukiwa unatafakari unapokutana na kitu ni rahisi kukizuia kwa sababu neno tayari lipo ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunachojifunza hapa ni nini? Sisi tuhakikisha kwamba kile ambacho Mungu anatuambia, jua kwamba hicho kitu ni kweli na kitakuwa kama Mungu alivyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tukiishi kwa namna hii tutapona na mengi mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tutashinda mengi mno, kwa sababu hichi ndicho kilichomfanya Yoshua na Kalebu, hasa Kalebu tumzungumzie, kilichomfanya Kalebu kurithi nchi, kupata kumiliki ile nchi. Kumiliki kwa Kalebu kulikuwa yeye alikuwa anaamini neno la nani? La Mungu. Alichokisema Mungu atakifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende kitabu cha Yoshua sura ya 14. Yoshua sura ya 14. Kitabu cha Joshua sura ya 14. Tumefika, tunaanzia mstari wa 6. Mstari wa 6 mpaka wa 12. Tutaenda kwa kurukaruka. Wa 6 na hadi wa 12. Mstari wa 6 anasema hivi: Wakati huo wana wa Yuda walimkaribia Yoshua hapo Gilgali, na Kalebu mwana wa Yefune huyo Mkenizi akamwambia, wewe wajua hilo neno Bwana alilomwambia Musa huyo mtu wa Mungu katika habari zangu na katika habari zako wewe, tulipokuwa katika Kadeshi Barnea, pale baada ya kutoka kupeleleza nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamkumbusha. Ndivyo hivyo na ukiwa na neno la Mungu, si unalo neno la Mungu kwa habari hicho ambacho unakitaka, Mungu alichokuambia amekupa. Unayejua kwamba huyo mtu ndo anayecho hicho kitu, au hiyo roho, au Mungu anacho hicho kitu, unaanza kwa kumkumbusha hilo neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Si unakumbuka neno la Mungu linasema hivi na hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu ndicho unachoamini, na hapo ndipo ulipo urithi wako, ndipo kulipo kumiliki kwako. Utamiliki neno lile la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiendelea mbele, anasema mstari wa 7, mimi nilikuwa mtu wa miaka 40 umri wangu, hapo Musa mtumishi wa Bwana aliponituma niende kutoka Kadesh Barnea ili kupeleleza hiyo nchi, nami nilimletea habari tena kama ilivyokuwa ndani ya moyo wangu. Lakini wale ndugu zangu waliokuwa kwenda pamoja nami waliyeyusha mioyo ya watu, ila mimi nilimfuata Bwana Mungu wangu kwa utimilifu, kama ilivyoandikwa pale, amenifuata kwa kila neno. Maana aliamini kila neno ambalo Mungu alikuwa anafanyaje, analisema. Alisema hili neno alisema Mungu ni kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ya kwamba kama amesema niende nikamiliki, nitaenda na kufanyaje, na kuimiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama amesema amenipa hiyo nchi, ile nchi kweli amfanyaje, amenipa. Kama amesema nitawafukuza wale majitu, kweli nitafanyaje? Nitawafukuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa Mungu amesema nitafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kiendelea mstari wa 9 anasema hivi, kisha Musa akaniapia siku hiyo akasema, hakika hiyo nchi ambayo miguu yako imekanyaga itakuwa ni urithi kwako wewe na kwa watoto wako milele, kwa sababu wewe umemfuata Bwana Mungu wako kwa utimilifu. Mstari wa 10, sasa basi angalia, yeye Bwana ameniweka hai kama alivyosema miaka hii 40 na ni mitano tangu wakati huo Bwana alipomwambia Musa neno hilo, wakati Israeli walipokuwa wakienenda barani. Na sasa tazama, hivi leo nimepata miaka 85 umri wangu, hata sasa mimi nina nguvu za hivi leo kama ilivyokuwa siku hiyo Musa aliyonituma, kama nguvu zangu zilivyokuwa wakati huo, na nguvu zangu ndivyo zilivyo sasa, kwa vita na kwa kutoka nje na kwa kuingia ndani. Basi sasa unipe mlima huu, kwa sababu unajua anacho hicho kitu ambacho wewe umepewa. Ukishamkumbusha mdai, mwambie nipe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ufanyeje? Unipe nchi hii. Kwa nini? Ambao Bwana alinena habari zake siku hiyo kwamba atampa, si ndivyo? Anasema ani wewe ulisikia siku hiyo jinsi Waanaki walivyokuwa huko na miji ilivyokuwa mikubwa yenye boma. Yumkini yeye Bwana atakuwa pamoja nami, nami nitawafukuza watoke nje kama Bwana alivyonena.
Sasa naomba ishike hiyo point. Musa anasema hivi, nani? Kalebu anasema unipe ile nchi. Najua kwamba kweli kuna Waanaki, kuna wale majitu yako kule na wanakuta wale watu, sio? Lakini nipe hiyo nchi, mimi nitakwenda na kuipandia. Anaposema yamkini Bwana atakuwa pamoja nami, Biblia za Kiingereza hazijasema yamkini. Ukisema yamkini inamaanisha ni kama vile bado wasi labda, labda. Lakini ukisoma Kiingereza akisemi labda, kwa sababu Yoshua ukiangalia historia nani Kalebu ukiangalia historia ya nyuma ni kwamba yeye aliamini kila neno ambalo Mungu alifanya alimwambia. Kwa hiyo hilo neno halikuwa yamkini. Na ukisoma Kiingereza akisemi yamkini, kinasema Mungu atakuwa pamoja nami na kunipa hiyo nchi kama alivyosema. Kwa sababu Mungu alisema utaimiliki, utaingia katika ile nchi na kufanya na kuimiliki. Kwa Kalebu aliliamini hilo neno kwamba nipe hiyo nchi, najua japo kuna watu warefu sawa, Mungu ameniweka hai mpaka leo. Maana sasa nitaingia. Kwa ndio maana kama nimeingia maana yake ameniweka hai mpaka nifanyeje? Niingie, na nimeingia. Kama nimeingia alisema atanipa nchi, amenipa. Wewe nigeue tu pale. Mimi nitaenda, Bwana atakuwa pamoja nami, nami nitaimiliki kama alivyoniambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunajifunza kwa Kalebu. Baada ya hapo kikatokea nini? Ukisoma sura ya 15 mstari wa 14 au ukianzia mstari wa 13 anasema hivi: kisha alimpa huyo Kalebu mwana wa Yefune sehemu kati ya wana wa Yuda kama Bwana alivyomwamuru nani? Yoshua. Maana ni Kiriath Arba, ni huyo Arba aliyekuwa babaye Anaki, huo ndio Hebron. Mstari wa 14, huyo Kalebu aliwafukuza watoke hapo hao wana watatu wa Anaki, nao ni Sheshai na Ahimani na Talmai wana wa Anaki. Aliwafukuza, lakini kuja kuona matokeo ya kuwafukuza ilikuwa ni nini? Aliamini neno lile la Bwana alivyosema, nitampa naye atamiliki. Kwa aliamini kwamba nitamiliki, na hakuishia hapo, na alisema kabisa pia akafanya, akaenda. Sasa naomba nisikilize, kuna vitu vitatu. Umeliamini neno la Mungu, umeamini moyoni. Bwana Yesu asifiwe sana, kwamba hichi alichoniambia Mungu ni kweli na itakuwa kwangu kama alivyo. Kama ameniambia amenipa hicho kitu, kweli ni cha kwangu, nimepewa, ni cha kwangu. Kama ameniambia atanipa, kweli atafanyaje? Atanipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa umeshaamini hivi, kinachofuata unatakiwa uzungumze kwamba ni cha kwangu, nimepewa nini, si ndivyo? Anasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kwa naamini, neno linaambia mimi ni kiumbe kipya, naamini kwamba mimi ni kiumbe kipya kwa sababu niko ndani ya nani? Ya Kristo. Ni kiumbe kipya. Sinaamini moyoni. Nakiri mimi ni kiumbe kipya kwa kuwa niko ndani ya nani? Ya Kristo. Haitoshi, unatakiwa uishi kama kiumbe kipya. Ndicho alichokifanya Kalebu. Aliamini kwamba atamiliki na akakiri kwamba amepewa hiyo nchi, lakini haikuishia hapo, akaenda. Kwa sababu lile neno la Mungu ambalo umeliamini ukalikiri, alafu ukalifanya kama ulivyokuwa unafanya vile. Mwingine amesema anakuja, ukaliishi neno la mgeni kwa mgeni anakuja, ukaanza kuandaa, si ndivyo? Ndivyo unavyotakiwa. Mungu anasema ni kiumbe kipya, unaishi kama kiumbe kipya. Au kama anasema nimekupa wewe pale, unatakiwa unasema pale Mungu amenipa pale, si ndivyo? Mungu amenipa kile kitu. Mungu anasema amenipa hii ngoma, si ndio? Mungu amenipa hii ngoma, si ndio? Mimi niko hapa. Mungu anasema nimekupa ile ngoma, si ndio? Mimi nasema hivi, naamini kwamba Mungu amenipa ngoma, ile ngoma ni ya kwangu, Mungu amenipa, si ndio? Nasema nimepewa ngoma na Mungu. Nimepewa ngoma na Mungu. Nimepewa ngoma na Mungu. Nakuja kuifanyaje? Kuichukua. Ndio tendo. Imani iliyo moyoni unatakiwa uiseme imani. Ukishasema imani unatakiwa uifanye imani. Nikuoneshe vizuri. Njoo Samueli wa kwanza sura ya 14 mstari wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Samueli wa kwanza. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 12 mstari wa 6. Samueli wa kwanza sura ya 12 mstari wa 6. Samueli wa kwanza sura ya 12 mstari wa 6. Tufika Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya 13, sorry. Sura ya 13 mstari wa 6. Sura ya 13 mstari wa 6.
Samueli wa kwanza sura ya 13 mstari wa 6. Tumefika? Tusome 1 2 3. Basi tusome wote. 1 2 3. Basi hatujafika. Samueli wa kwanza sura ya 13 mstari wa 6. Samueli wa kwanza sura ya 13 mstari wa 6. 1 2 3 tusome. Basi
Basi
sura ya 10, okay. Sura ya 14 mstari wa 6, nilinoti vibaya. Sura ya 14 mstari wa 6, samahani. Sura ya 14 mstari wa 6. Samueli wa kwanza sura ya 14 na mstari wa 6. Neno la Mungu linasemaje? 1 2 3. Basi Yonathani akamwambia yule kijana aliyemchukulia silaha zake, haya na twende tukavukie ngomeni, hawa wasiotahiriwa yamkini Bwana atatutendea kazi. Mstari sasa nataka utike point ya B yake. Anasemaje? Kwa maana hakuna la kumzuia Bwana asiokoe, kwamba ni kwa wingi au kwamba ni kwa wachache. Unaona, anayasema haya maneno sio hivi? Twende tuwavukie, sio hivi? Hao wasiotahiriwa, sio hivi? Yamkini Bwana atakuwa pamoja nao nasi, sio hivi? Kwa maana anasema kwamba hivi hakuna kinachomzuia Bwana kuokoa, sio kwa wingi wala kwa uchache. Kwa hiyo inatuonyesha kitendo cha Yonathani wakiwa wawili tu kwenda kulivamia jeshi la nchi nyingine, sio hivi? Kitendo cha kwenda kulivamia jeshi la nchi nyingine ilikuwa ni nini? Imani yake kwa ni kwamba hakuna kinachomzuia Bwana kufanya kuokoa kwa wingi au kwa nini? Kwa wachache. Imani yake ndio ilikuwa hiyo. Sasa imani kwa sababu ilikuwa kwamba Bwana hazuiliwi, yani sio kwamba tukiwa wengi Mungu ataweza kutuokoa, au tukiwa wachache hawezi kufanya kutuokoa. Tukiwa wachache au tukiwa tunaweza kushinda nini vita, kwa sababu tuko pamoja na nani? Na Bwana, sio hivyo? Kwa ndio maana, kwa hiyo imani yake kwa sababu ilikuwa ni ile, aliikiri ile imani kwamba hakuna kinachomzuia Bwana kufanya kuokoa kwa wengi au kwa wachache. Angebaki pale pale bila kwenda kupigana, kisingetokea kitu chochote. Sasa kwa hiyo kutoka kwake kule kulikuwa ni yaani kuishi ile imani. Si alikuwa ameamini moyoni akaikiri. Kwa hiyo kilichokuwa kimebaki ni nini? Ni kuishi ile imani. Ndio maana akatoka kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ndio inatokea sisi imani yetu, kisha amini na Mungu kama ni kweli, unalikiri ile neno kwamba kama linavyosema, mimi ni kiumbe kipya, niko ndani ya nani? Kristo. Mimi ni kiumbe kipya, mimi ni mtu mwingine kabisa. Mwili wangu ni huu, lakini roho yangu imefanywa upya, ni roho nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama naishi najua hivyo, hata kuishi kwangu nasema bwana, mimi ni mtu mwingine, ni mtu tofauti, sio yule wa zamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanasema mtu anasema hivi, hao walio kwa Kristo wameusulubisha mwili wao na mawazo yake mabaya na tamaa zake ni mbaya. Aidha inaweza kainuka tamaa mbaya, unasema kwamba hivi, mimi ni wa Kristo, mwili wangu umesulubishwa na mawazo yake mabaya na tamaa zake mbaya. Nakataa tamaa mbaya, nakataa mawazo mabaya kwa jina la nani? La Yesu, kwa sababu hivi sivyo vyangu, mwili wangu ulishakufa, mimi ni mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo unavyotakiwa kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tukione kitu kimoja. Anachokuambia Mungu ni kweli. Wewe ni kama Mungu alivyoniambia ndivyo ilivyo. Kama amesema ni nyeupe, hata kama ni nyeusi, hicho kitu ni nyeupe. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu unaishi hivyo. Kwa nini? Huna haja ya kusema kwamba itakuwaje kuwaje kama wale walivyosema. Mungu alijua wale watu ni warefu, alijua wale watu ni wengi, alijua wanakaa milimani, alijua miji yao imezungushiwa nini? Fence, alijua kabisa. Anapokuambia nimekupa, wewe amini hilo neno, nenda. Anajua yeye atakumilikishaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kwa nini nasema hivi, nasisitiza hicho kitu. Wakati wa Nabii Elisha, kulikuwa kuna njaa Yerusalemu, nani Samaria. Mfalme Ben-Hadad, mfalme wa Shamu, aliwazingira pande zote. Kulikuwa hakuna watu wanaweza kuingiza bidhaa au kutoa bidhaa. Alipowazungukia pale, amewazunguka pande zote. Kumbuka, mtakula chakula kilichopo humo ndani, kitafanya kitaisha, chakula kikaisha. Wakauza hadi, tunaona leo wanakula watu punda, walikula hadi kichwa, hadi vichwa vya punda walikula. Baadaye wakala hadi mavi ya nini? Ya njiwa, si ndio? Kwa sababu hakuna anayeleta mzigo ndani, wala wao hawezi kwenda kununua mzigo nje ya nchi yao, si ndio?
Lakini wakati huo nabii Elisha akasema hivi, Bwana anasema kesho mnamo wakati kama huu chakula kitashuka bei. Yule aliyekuwa ni mwanajeshi, aliyekuwa ni bodyguard wa nani, wa mfalme, mkuu wa majeshi wa mfalme, akaambia kwamba kama Bwana angefungua hata madirisha mbinguni hakuna, yani isingeweza, yani kiasi hicho kupungua haitawezekana. Akaambia wewe utakamatwa lakini hautafanya, hautakula. Kwa nini yule ndugu alisema hivyo? Aliangalia mazingira, yani itakuwaje kuwaje, kwa sababu hatuwezi hata kutoka wala hakuna anaweza kufanya kuingia, itawezekaneje? Kwake lilikuwa gumu kwamba Mungu atafanyeje fanyeje yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni nini? Nabii alikuwa anaamini neno la Bwana kwamba ndivyo itakao. Ndio maana akaambia kwamba wewe utaona, yani baada ya sasa wewe utaona kwa nini? Kwa macho, lakini hautakula. Kwa nini anamwambia kwa ujasiri yale maneno? Kwa sababu anaamini alichokisema Mungu ndivyo kilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huna haja ya kujiuliza itakujikueje. Yeye anajua itakavyokuwa. Wewe kazi yako ni kusema kwamba kama Mungu alivyoniambia ndivyo itakavyokuwa. Kama Mungu alivyoniambia kwamba iko hivi ndivyo ilivyo. Kama ameniambia kwamba atakuwa hivi ndivyo atakavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho tu wewe shika, naamini na uishi hivyo, utaona matokeo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, bila kujua Mungu atafanyaje, alifanyaje? Mungu akaleta nini? Tetemeko, sio akaleta kishindo. Wanajeshi wakakimbia. Wale wakomi naye akawaunganisha, wasogea sogea wakoma pale, wakasogea kwenye yale mazingira, wakakuta vyakula vimewachwa, watu hawapo. Kilichotokea ni nini? Kwenda kutoa taarifa mjini, watu mfalme akaja kweli, wakaona kweli kuna hivyo vitu, wakavichoka kavileta mjini. Kuleta mjini vikashuka nini? Bei. Si ndivyo jamani? Yule jamaa yuko mlangoni, wakamkanyaga akafa. Aliona kwa macho lakini hakufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Hakuamini neno la nani? La Mungu. Kwa hiyo anachotuambia Mungu ni kweli. Hebu tuishi hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na usiishi kwa kusema ngoja nione kama kitatokea. Hayo ni mashaka. Kama sasa yamkini ni mashaka. Unaishi kwa kusema kwamba hivi ndivyo ilivyo, kama kitatokea. Hivi ndivyo ilivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikupe neno moja la Paulo, alafu tuishie hapo kwa siku ya leo. Kwa Paulo ukiangalia, Paulo anasema hivi. Matendo ya Mitume sura ya 27. Matendo ya Mitume sura ya 27 na mstari wa 25. Matendo ya Mitume sura ya 27 na mstari wa 25. Matendo ya Mitume sura ya 27 na mstari wa 25. Matendo ya Mitume sura ya 27 na mstari wa 25. Tumefika? Matendo ya Mitume sura ya 27 na mstari wa 25. Neno la Mungu linasema hivi: basi wanaume changamkeni, kwa sababu namwamini Mungu ya kwamba yatakuwa vile vile kama nilivyoambiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliambiwa na Mungu hivi wakati uko kwenye ile meli, kwenye boti, kwenye ile meli tuseme mashua, wakati wanasafiri, wakati ule aliwaambia watu, jamani, naona kwamba kuna hatari inakuja, lakini Mungu ameniambia kwamba hakuna hata katika walionipa hata yule mmoja utafanya hautapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wale watu hawakumsikiliza nani? Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Labda turudi juu tuone mstari wa 21. Na walipokuwa wamekaa wakati mwingi bila kula chakula, Paulo akasimama katikati yao akasema, wanaume, iliwapasa kunisikiliza mimi, unaona, na kuto kung'oa nanga huko Krete na kupata madhara haya na hasara hii. Maana walitupa hadi vyakula kwenye maji. Aliwaambia tusiondoke, wao wakalazimisha kufanya kuondoka, kwa sababu yeye alishaonyeshwa na malaika kwamba yatatokea mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, na sasa nawapeni shauri, iweni na moyo mkuu, kwa maana hapana hata nafsi moja miongoni mwenu atakayepotea, ila merikebu tu. Kwa maana usiku huu wa leo malaika wa Mungu yule ambaye mimi ni wake, yani maana yake sio malaika wangu, maana yake malaika wa Mungu, yule Mungu ambaye ni Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, naye ndiye nimwabudue alisimama karibu nami akaniambia, usiogope Paulo, huna budi kusimama mbele ya nani? Ya Kaisari. Tena tazama, Mungu amekupa watu wote Wanaosafiri pamoja nawe. Amekupa mikononi mwako, maana hutampoteza hata mmoja. Ndipo sasa basi wanaume changamkeni, kwa sababu namwamini Mungu ya kwamba yatakuwa vile vile kama nilivyofanya nilivyoambiwa. Unaona hapo anavyosema? Ndio imani ya mtu wa Mungu kwamba hivi kama Mungu alivyoniambia ndivyo itakavyo. Akisema utakuwa mkuu, nitakuwa kweli nini? Mkuu. Haijalishi sina nguvu, sina hela, kampuni yako ya Mungu itakwenda nchi nzima. Sio kusema kwamba sasa mbona sina jina, sina askari wa kutosha, sina mshahara wa kulipa wote. Mungu anajua yeye atakavyofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo inavyokuwa mara nyingi. Yaani wewe cha kusema ni kwamba, cha kuamini ni kwamba itakuwa kama nilivyoambiwa. Kwa ni vizuri kuangalia. Wakati mwingine hayawezi kutokea kwako kwa sababu hayo maneno hujaambiwa wewe. Ni vizuri kuangalia kwamba je, hili nimeambiwa mimi? Mimi nimeambiwaje? Kwa sababu Biblia kweli imetuambia sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mstari mfano anasema kwamba kama siku za mti zilivyo ndivyo zitakavyokuwa siku za wateule wangu. Wewe ni mteule wa Mungu. Kumbe hilo neno umeambiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unaangalia kwamba nimeambiwa mimi na unalishikilia kwamba siku zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikuoneshe mfano. Wakati natafakari Mungu alinionyesha mfano. Unaweza kuwa umelala hivi kitandani. Simama niangalie. Simameni. Unaweza kuwa umelala hivi. Si ndio hivyo? Kichwa kikauma sana. Unaamka kichwa kinauma sana. Unalala, usingizi nini? Haupo. Unasema hivi, kama siku za mti zilivyo ndivyo zilivyo siku zangu. Ninakataa mauti kwa jina la Yesu Kristo. Nitakufa nikiwa mzee, nimetosheka kuishi. Kama Mungu anavyosema kwamba hivi, kwa siku nyingi nitakushibisha na mimi nitakuonesha wokovu wangu. Kwa hiyo mimi nitakufa, mwili wangu utawekwa kwenye gereza, utawekwa kwenye shimo, wakati mimi nimetosheka kuishi. Kama siku za mti zilivyo ndivyo zitakavyokuwa siku zangu. Na anasema kwamba utafika kaburini mwenye umri mtimilifu kama mganda ngano ulivyo wakati wake. Mimi nitafika kaburini nikiwa nimetimia umri wangu. Umri wangu ukiwa umetimia ni miaka mingapi? Mungu anasema hivi kwa siku, anasema kwamba nanyi mtamtumikia Bwana, nitakayebakia chakula chako na maji yako, nitaondoa ugonjwa kati yako na hesabu za siku zako nitazitimiza. Siku zangu ni ngapi? Anasema kwenye Mwanzo 6 mstari wa 3 ananiambia, anasema kwamba hivi, kwa kuwa mtu amekuwa naye nyama, siku zake zitakuwa miaka 100 na ngapi? Na 20. Kwa hiyo mimi kutimiza siku zangu Mungu atakazotimiza ni miaka 100 na ngapi? Na 20. Nitakufa nikiwa nimefika miaka 100 na ngapi? Na 20. Unasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mwingine anasumbuka, ameendelea kulala. Anaumia, anaendelea kulala. Mimi kaambia siku moja, kaambia mtu hivi, umeshinda kukaa saa moja ukaomba. Utaumwa, utalala masaa utakaa macho masaa 8. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna wakati unakuta unaumwa, haulali kuanzia ile saa 4, unakuja kulala saa 10 karibu na asubuhi ndio unapata usingizi. Ulishindwa kukaa saa moja kufanya kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukasema nimechoka. Sasa mbona umekesha masaa 8 uchoki? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unakiri lile neno ambalo unajua kwamba hili ndio nimeambiwa mimi. Simtumikii mimi Bwana, sinamtumikia. Anasema nitamtumikia. Atanibariki kwa chakula, atanibariki kwa maji. Ataondoa ugonjwa kati yangu, hapata na tasa wala mwenye kuharibika katika nchi yangu. Na hesabu za siku zangu atazitimiza. Haya, ananiambia kwamba hivi, hapata kuwa na mtoto wa siku chache, wala mzee si yatima siku zake. Kama anasema kwamba mtoto atakufa mwenye miaka 100. Mwenye dhambi mwenye miaka 100 atafanya, atakuwa amelaaniwa, sio hivyo? Haya, ananiambia kwamba hivi, na mambo mawili katika kuchagua, uzima au mauti. Nikifa naenda kukaa na Yesu, nikikaa duniani nawahubiria watu neno la Mungu. Kwa hiyo mimi naweza nikachagua chochote, naweza nikachagua kuishi, naweza nikachagua kufanya kufa. Sasa mimi nachagua kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasema Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo natakiwa kusema kwa ukilishika hilo utashinda tu. Na Mungu huwa anakuwa pale, kwa sababu Mungu ni neno. Unapolishika neno umemshika nani? Mungu yupo hapo, na mara nyingi yuko kwa ajili ya kulithibitisha neno lake, kulishuhudia kwamba ni kweli unachosema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme itakuwa kwangu. Simama hivi. Itakuwa kwangu kama alivyoniambia. Itakuwa kwangu kama alivyosema. Kitabu cha kumalizia Isaya 46 mstari wa 9.
Isaya 46 mstari wa 9. Isaya 46 mstari wa 9. Isaya 46 mstari wa 9. Mstari wa 9. Bwana Yesu asifiwe.
Mstari wa 6.
Niangalia mstari wa, nilikuwa nasema wa 9, nataka tafute neno linalosema kwamba mimi nimenena na nitatenda. Mstari wa 11. Niseme wa 10, mstari wa 11. 46 mstari wa 11. Anasema nikiita ndege mkali kutoka mashariki, mtu wa shauri langu toka nchi iliyo mbali. Naam, na hapo ndo tusome B. 1
Tena kuja
Isaya 46 mstari wa 11.
11. Aha, sawa.
Anasema pale B yake ile baada ya nukta koma ile.
B.
Naam, nimenena nami nita.
Nimenena nami nitatekeleza.
Mmepaona hapo? 1 2 3. Naam, nimenena nami nitatekeleza. Nimekusudia nami nitafanyaje?
Fanya.
Kwa hiyo usiseme Mungu fanya ulivyosema. Mbona ulisema kwamba wewe umenena utafanya. Ulisema umenena utatekeleza. Umekusudia utafanya. Unasema Mungu anafanya maana amekusudia hili jambo. Mungu anatekeleza kwa kuwa amesema, amenena hili jambo. Ndiye aliyeniambia kwamba kwa siku nyingi atanishibisha. Siku mimi mpaka nishibe ndio naondoka hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka niseme nimetosheka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa ndivyo tunavyotaka sifa yako, tunataka sifa zetu ziende mpaka mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wakuulizie wakutafute, si ndivyo jamani? Kama ni kampuni yako watu waulize. Hivi nimesikia una kampuni. Amen. Si ndivyo? Watu waulize, nasikia unafanya biashara hii. Nasikia unaweza kufanya kitu hichi. Watu wafanyeje? Watutafute tulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tuseme ee Mungu, kwa jina la Yesu tunakushukuru kwa kuwa unatupenda, kwa kuwa kila ulilonena unalitekeleza na kila ulilokusudia unalitimiza, unalifanya. Hakuna waliopo mbinguni wala duniani wenye kukuuliza unafanya nini, kwa sababu wewe unafanya lolote unalotaka, ni mkamilifu, hauna makosa. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunakushukuru Bwana, umetupa mengi, umetupa mengi ili tuyamiliki kwa kuyashika. Asante kwa jina la Yesu, maana umesema hazina zitatoka gizani, zilizofichwa zitatujia sisi, zitatujia sisi. Utajiri wa mataifa utatujia sisi, wafalme wakija pamoja na watumishi wao wakileta vitu, badala ya fedha utatupa dhahabu, badala ya mbao utatupa chuma, badala ya chuma utatupa shaba. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na umesema unatangulia mbele yetu ukivunjavunja milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Katika jina la Yesu, tangulia mbele yetu, tangulia mbele yetu kwa jina la Yesu. Tunazungumza na lango la mashariki, tunazungumza na lango la magharibi, tunazungumza na lango la kaskazini, tunazungumza na lango la kusini, tunazungumza na kila malango katika milima, katika bahari, tunazungumza na malango sehemu zote za maji kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kila malaika walioasi, kila roho zilizokuasi katika jina la Yesu, kama ilivyoandikwa, shetani alitupwa duniani, dunia ikaambiwa ole wako, maana ametupwa juu yako. Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, tunatumia jina la Yesu Mpaka wakati wa hukumu, ndipo tunapowarudisha kwa jina la Yesu. Maana imezungumzwa kwa habari za Yesu, atawafukuza pepo wachafu watoke katika nchi. Nasi kwa jina la Yesu tunawafukuza kwenye maisha yetu, mahali tunapoishi, kwenye mazingira yetu ya kazi, katika jina la Yesu. Enyi pepo wachafu, kwa jina la Yesu toka, kwa jina la Yesu toka, kwa jina la Yesu tunawatoa kwenye malango, tunaweka ulinzi wa kimungu, malaika wa Mungu walio roho wanaotutumikia sisi, wanaotupigania, wenye kututia nguvu, wenye kutuombea, wanaofanya kituo wakituzungukia na kutuokoa, tunawaweka kwenye kila malango kwa jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, Yesu Kristo ameweka mguu wake mmoja katika bahari na mmoja katika nchi. Katika jina la Yesu ndiye mfalme na mtawala anayetawala katika nchi, katika sehemu za maji. Kwa jina la Yesu tunaweka malaika wa Bwana watulinde, wakae kwenye malango yote, wasiruhusu kibaya kuja kwenye maisha yetu, wasiruhusu kibaya kuja kwenye nyumba zetu, wasiruhusu kibaya kuja kwa wenza wetu, wasiruhusu kibaya kuja kwenye biashara zetu, wasiruhusu kibaya kuja kwenye kampuni zetu, wasiruhusu kibaya kuja kwenye ofisi zetu. Kwa jina la Yesu wakaruhusu neema yatujie kutoka mbinguni, kutoka kwenye malango ya bahari, kutoka kwenye malango ya mito, kutoka kwenye malango ya ziwa, kutoka kwenye malango katika jina la Yesu ya anga, tupate kwa jina la Yesu utajiri wa mataifa kwenye kupita njia za bahari, njia za anga, kwa jina la Yesu, kwa njia ya ndege, kwa njia ya treni, kwa njia ya meli, kwa njia ya mabasi, kwa watembea kwa miguu, kwa jina la Yesu. Sifa zetu ziende mbali, tujulikane kutokea mbali, tutafutwe kutokea mbali, maana kwa jina la Yesu hata malkia wa mashariki wa kule Kushi walikwenda mpaka Yerusalemu kusikiliza hekima ya Suleimani. Wakaje kutoka mbali, watualike kutoka mbali, malaika wa Bwana kwa jina la Yesu waliopeleka taarifa kwa Kornelio apeleke watu kwenda nchi ya Yafa, wakamwita Simoni aitwaye Petro aje awaambie habari za Yesu. Niwe iwe kuhusu sisi kwa jina la Yesu, kuhusu biashara zetu, kuhusu kampuni zetu, kuhusu utumishi wetu, kuhusu uhitaji wetu, uende pande zote, tuletewe msaada kutoka kila upande katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baraka ni za kwetu, utajiri ni wa kwetu, kwa kuwa Yesu Kristo alifanyika maskini, japo alikuwa tajiri, ili kwa maskini wake tuwe matajiri. Mimi ni tajiri, mimi sio maskini, sitahitaji chochote, ninamtafuta Bwana, maana wamtafutao Bwana hawatahitaji chochote kilicho chema. Simba wanaweza kupungukiwa, kunguru wanaweza kupungukiwa, wanyama wanaweza kupungukiwa, ndege wanaweza kupungukiwa, lakini mimi nayemtafuta Bwana sitapungukiwa katika jina la Yesu. Mwaka huu sitapungukiwa kitu chochote. Uso wa Mungu na sikio la Mungu liko juu yangu mimi tangu mwanzo wa mwaka huu hata mwisho wa mwaka, maana ndivyo alivyosema Mungu kwa habari ya hekalu la Yerusalemu alilojenga Suleiman. Akasema, jicho langu na moyo wangu na sikio langu vitakuwa hapa mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka. Mimi ni hekalu la Mungu, Roho wa Mungu anakaa ndani yangu. Jicho la Mungu, sikio la Mungu na moyo wa Mungu uko na mimi mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka, katika jina la Yesu, amen.